Pepo ni weapon nyingine baya. Kitambo ujue sio Mungu. Anaendea tu mama, wewe mama ndiye anakuona kwa anakumaki tu. Ile kiti yuko simu kisifu lazima mkae chini. Silaini ndizo inataramuka akajua hii ni. Hiyo chama nilibeba pesa wewe maneno ndio unapeleka. Ride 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 ride. Ride ride. Mama anashikwa. Unaona laini imeanza kusema. Naye mwenye anatafsiri anamwambia mama kepo mama Waithera, mama fulani, Mungu anasema na hapo kwenu unaongea sana. Unaongea sana. Mungu anasema huyo mdomo unyamaze. Na wakati ukatwa na madharau. Ndarenda wike ũndũ ũngĩ arenda racani ndũkanaroke. Tondũ itũra ũramũrora na kĩgongona-inĩ tirie. Ndorania wĩ ũndũ ũĩ. Haleluya.
Amen.
Ah, tell your neighbor upofu na malisako na Jehova.
Pofu la mali zako na Jehova.
Ai, hii laini unaonaga zinaweza kukushughulikia. We, laini hizi unaonaga za madi afanye. Ya! Yo! Akiwa na haja na wewe. Kama mchungaji hajajisikia wa hiyo kanisa, watu anaweza maliza watu wo. Na haswa nilikwambiaga ukiona laini inaongea tu mambo mabaya ya watu, mambo mabaya. Inaongea tu mambo mabaya. Ikishika fulani, nyumba yako inakaa kuchomeka hivi, kinakuja uombewe sana. Mtoto wako anaonekana masomo yake haiendi vizuri. Mzee wako anaonekana akifutwa kazi. Unaonekana ulikuwa umerushiwa roho ya kuvunjika mguu kutoka church. Guy! Mambo manne mabaya anaelekea ya tano, aseme uko ati kuna roho umerushiwa kuibiwa pesa, hiyo roho imevaa kualishwa chini. Kwani Mungu hakupendi? Kama Mungu anapenda wakaka na wachai na waweka uhai na wanakula ugali vizuri na wana masukuma. Mungu hawezi kuwa tu anakuonea tu mambo mabaya. Haleluya! Na okay, hivyo nikuambia kwamba upofu ni Mungu anafikishaga mwisho. Upofu wa boma, upofu wa maisha ni Mungu ako na uwezo wa kuushughulikia. Haleluya!
Amen.
Bwana asifiwe. Ah, tena wanaipa wakati upofu kufika mwisho umefika.
Wakati wa upofu kufika mwisho umefika.
Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zilihishwe ndani yake. Inatupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka. Madamu ni mchana, usiku waja mtu asipoweza usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Na hapa nikakwambia mtu wa Mungu, na hapa ndipo watu wa roho. Sikiliza, hapa ndipo watu wa roho wametoa mashida yao mengi. Ufukara, umaskini, mimi kuwa na shida, magonjwa na boma zao kuwa mzito. Hapa ndipo shida za wengi zimetokelezea. Sababu maandiko inasema Yesu mwenyewe akasema hakuna mtu aliasi. Naye akarudi akawaambia imenipasa kuzifanya kazi zake aliyenipeleka duniani ama mwenye alileta hapa ulimwenguni. Madamu ni mchana, usiku aja usipoweza mtu kufanya kazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Nami nikakwambia jana, nitarudia tena, mchana wako ni wakati uko uhai. Na wakati uko uhai ndio unaokoka, unajazwa na Roho, kipawa kinachipuka, unapewa kanisa ya Roho ikuelekeze njia za kufanyia Mungu kazi. Ndio nini? Upofu wako uweze kukuondokea.
Amen.
Sababu ngoja niwaambie kitu kingine, hakuna muujiza wa bure. Tare ya neighbor, hakuna muujiza wa bure.
Hakuna muujiza wa bure.
Hata unapoponywa, Mungu hakuponyagi bure, anakuponyaga ukaponye wengine. Haleluya.
Amen.
Na nikio hapo iraigire atiriri ndĩ gũkũ. Kanitha ĩno ndakũhoera ũhone kindĩria gũkũ. Nikuombea upone kindĩria. Niĩ ndũgakandeka kũhoera ũkahona ũmũthĩ, wacoka kwa ngoma ndini-inĩ cia wana. Ningĩ ũgoka na ũgĩthwaga. Nani atafanya kazi zote? Nani atafanya hiyo kazi yote muda wote? Unaponywa, Bartimayo aliponywa, akafuata mwenye amemponya. Maisha ikabadilika.
Kabadilika.
Mama alikuwa na ugonjwa wa miaka 12 ya kuvuja damu, alipopona wasege abuatire u. Rĩu ũkoraga angĩ ndĩraringĩra ndĩrahoera makaringĩrwo kĩama kĩa goro no mũndũ owe. Kanitha nyendaga kĩama ĩ no ndĩthomaga na gũkũ. Hakuna muujiza utadumu kuwa ndani ya shetani. Haleluya. Akatwanyita wa Susan.
We umetafuta Mungu kwingi humuoni. Mahali umemuona umemuona. Ukimchota kidogo alafu unaingia geti ya shetani. Ndio kadha hiki kaya kaya kaya. Mujero tibaru. Unajua shetani anajua kubadilisha hali. Utibaru we. Ni ngongo. Wanjiru. Ile gharama Mungu huenda kuponya mtu mambo ingine. Ni gharama kubwa. Na Mungu akuponyagi you behave the same again. Anakuponyaga umfuate. Umeponywa ukaponye wengine. Haleluya.
Amen.
Airo sio kwenye gukira wira-inĩ ũyũ.
Nĩ ũgũkĩra wĩra-inĩ ũyũ.
Unajua kwetu unajua mchungaji tunaombaka Mungu the same na nani? Hiyo kitu huwa inaniuma kabisa. Tunaombaka Mungu the same na hiyo shida ulikuwa nayo na the same God haiku imeondoka. Wasera makagai. Ni tukihoyaga Ngai o ũmwe. Ũmwe nau. Miungu ni mingi. Kuna miungu haiongei, haineni, haikushughulikii. Unapokuja kwa Jehova mambo inabadilika. Lakini unakuta mwingine bado ine ũcio nĩ wa huduma, kwĩ andũ a huduma. Acio awethikiria aigua ta he handũ ihiga rĩũkĩire. Ndegere Emmanuel koragwo huduma. Thaa ndĩ gĩtĩ-inĩ kũ? Nĩkĩratũma njigue ũguo. Agĩkũhora ngakania caitani no ngũmũkania. Pepo cindo enda kabisa. Ngĩmũkania. Kwenye nimefukuza akaenda na hae ningĩ rũciũ. O kuona mũkarĩa ngima nake na gĩtheri. Na akagia kũrĩa kũrĩa nĩ kũrandwarĩte we. Ulikuwa umenipeleka wapi? Hiyo lazima, hiyo pepo lazima irifeji. Lazima irive.
Revenge.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiponywa, mahali umeponyewa, fanya Mungu kazi pale. Ni kanisa cia roho nĩ irĩ mbara mũno. Ĩno ũgakorete mbara ha. Mbara nĩ iria unajua kuna tule tuvita twa kawaida. Ĩni, hebu wewe nikuulize, uko na watoto wanne, wanakaa wakicheka tu kwa nyumba.
Hapana.
Wanakaa kafanya nini?
Vita.
Ona Samueli wakwa na Naomi rĩ, mathakaga rĩrĩ ngĩkua nĩ marũi.
Marũire.
Nĩ matiga gũtuĩka ciana ciakwa.
Mhm.
Kanitha ĩno no akunywo nĩ mũcirika mwahĩtania na hau. Ndeto ingĩ cia gũtwarĩrwo mũhunjia. Atĩ kanitha ĩyo ĩ, ndĩrĩ wendo, ĩ mũingĩ ĩno ĩ. Watoto wakikula washibe lazima wacheze. Na lazima tuingine tugwane tuingine. Sababu tuko na ma.
Marwara.
Twana tũtihana na ciama. Nĩ kana kahana ũũ. He kana no tuothe nĩ twao.
Twa mũndũ ũmwe.
Unajua fulani. Tutoto tuothe ni twa Jehova.
Twa Jehova.
Nini? Ni kama nchi yetu ya Kenya, nchi yetu ya Kenya. Wewe usikiagi mahali fulani mikora imeuawa. Niguo Ngai endire Kenya no kwĩ mĩkora yũragirwo. Niguo Ngai endire Kenya ũngĩ nĩaborire ũrĩa ũngĩ thimũ. Lazima tujiere. Niguo dada wona Ngai rĩ handũ rĩ kinde.
Kindĩria.
Ukimwona mahali tulia. Penda huyo Jehova. After kuponya kuna mengi amekuwekea. Mungu kwanza anakuoshaga vizuri, unakuwa mkamilifu, anakutakaza. Finally anaanza kuteremsha baraka. Baraka hazikujagi mahali kuna laana. My friend, kuna baraka zenye utapata wakati utatakasika kabisa.
Amen.
Hakuna baraka itakukuta ukiwa na laana ndani. Ona Mungu kuna na waimbaji wengine waliimba mzuri sana. Ndũngĩhota kũhoera arĩa angĩ ngĩkorwo na wewe mũrwaru, amba wĩtie hinya kuma kwĩ Ngai nĩgetha ũhote kũhoera arĩa. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka kusema namna gani? Ati Yesu akasema, sasa huyu mtu ni kipofu sikatai, lakini aliyenituma sasa ni mchana nishughulikie huyu mtu. Haleluya.
Amen.
Na maandiko inasema usiku wa mchana ni huu nifanye hii kazi, usiku waja mtu asipoweza kufanya kazi. Nataka niwaahidie kwamba hapa duniani tuko tutadumu sana miaka mingi, Mungu atafanya tuende haraka, lakini niwe kwa kazi.
No ũcio ũngĩ nĩ ũkorwo wĩ wĩra-inĩ.
Nĩ ũkorwo wĩ wĩra-inĩ.
Ah, mũthenya ũmwe nĩ ũkorwo wĩ wĩra-inĩ.
Nĩ ũgũkorwo wĩ wĩra-inĩ.
Tondũ rĩu mũtĩ ũrĩa ũtarĩ ciara rĩ, kaĩ nĩ ũtarĩ gĩtemwo? Yeah? Lazima uwe kazi. Emmanuel, nimekwambia revival imeanzia. Kazi ni mingi, sio tu Kenya, dunia mzima.
Mzima.
Azira ndora ũguo tu, ũigua ngũtũmĩte rĩrĩ Djibouti. Djibouti. Haleluya.
Amen.
Mchana tufanye kazi, usiku utakuja tulale, tuondoke duniani. Tulale usingizi ambao kuamuka ni shida. Njogu nĩguo thaa ici tarutĩra wĩra wa Ngai. We Njogu, thaa ici rĩ, tiga gũtire wĩhete shughuli Sunday. Kũrĩ hĩndĩ ona twĩkwendaga Sunday gũtinda tũgĩkuona tũtirakuona. Ine? Ona tũkĩenda gũkugucia na kirini gũtingĩhoteka. Ona tũkĩenda gũkũira gwaku gũtirahoteka. Hata kuna mama ingine aliuliza kwa nini huku church Sunday? Ni venye nilikuwa nasikia hivi hivi. Unajua kuna wakati utasikia hivi hivi. Si ni mguu, si ni mguu. Nikisema mtu aletwe kanisani na huru bado, nilikuwa tunajua ya kwamba kuna wakati utakuja tukutake kanisani, tukutake kwenu Kenya, Githurai, hatukuwa.
Hatukuoni.
Hey, tena ya neighbor, lazima utumie mchana wako vyema. Haleluya. Huu ni wakati wa kwenda crusade, ni wakati wa kwenda revival, ni wakati wa kwenda door to door, ni wakati wa kwenda. Haleluya.
Amen.
Kama wale nimepea maushirikiano hapa kijiji, ngoja nione huongezeki. Ndio utaniambia nani alikuambia lazima mkae mkienda manyumba. Ndio nilisema hiyo manyumba isipikangwe chai. Uraite. Babu ushirika unavaa wakati mwingine wanapaka tu naenda wapi leo? Githurai pale roundabout. Siweni na ndarama. Hapo kuna shukrani kwa hapo, si usihubirie. Yeni, kuna makaka wako hapo, si wahubirie. Si mugoze igoso itatu na gona na ndarama na muthio memuone wakijaa pale. Haya hapo ndio amendagia hawa watu wanauzaga dawa ya mzee, wanauzaga mbegu za makorobia. Matiendagia. Mbegu cia makorobia na karati ithĩtwo andũ makuona na makagũra. Igathĩo mbegũ cine. Mbegu ya makorobia, karoti, gĩkwa. Ati naona vizuri mzee akitumia Ngai. Hii mzee akitumia nĩ wĩragwo kwenja macokanagĩrio ti anake na atheri nĩ athuri atheri okwa. Hii mzee akitumia hii nani makorobia mbegu yake imetheo, sukuma zimetheo, zimekauka zimetheo na guoko. Sukuma kabisa. Spinach. Hii angalia. Hii ukifanya hivi, hii ukifanya dakika ya mwisho baada akimalizia hii dawa ni 200 mwisho. Kenya kimesiagwa ni na mbegu icio ukerwo na unajua kunywa supu ya mbegu ya makorobia imechanganywa na karoti, supu yake hutakufa. Ukikua no weterera riri muthee ri. Hao kuna uwezo huo wote wa kuleta watu pamoja, lakini watu wa Jehova, Yesu ni Bwana kanisani, nimekosa nafasi ya kuhubiri we. Ndio kegukora thoko ugitambũrithia Ngai kũu. Ndakwĩra andũ acio mena ũhoti ũcio, unakuta watumia wamewazingira, no twa Ngai tũmũndũ. Ngora na hau gĩbanda-inĩ kĩa nyeni nĩ ndĩraria cia kĩgoco gĩa Sunday, we wonire kĩgoco kĩu atĩa? Gĩtiarĩ gĩcainwo. Ĩĩ, ĩyo raini yarĩ mwĩrĩ-inĩ. We tuoya raini ciene. Handũ ha ũgethe ciaku thoko.
Thoko.
Na ndio sababu Wakristiano wengi wako na mashida.
Mashida.
Why? They don't know their work. Ni mchana sikatai, what are you doing? Yesu alisema wakati huu mtu ambaye ni kipofu namshughulikia saa hii mchana.
Mchana.
Mimi hata nikija saa hii kuna mahali nimekuta mitaro ikichimbwa. Nikakuta mama watatu wamekaa chini, marafiki zangu, mmoja amesimama. Wakanisalimia. Nikasikia wameniambia, na mchungaji Njoroge utuombee sana. Ndamenya no gũthiĩ gũkania ruga ĩyo. Ĩyo ti ruga ya andũ a Ngai, ũthiĩ ũhoere mũno. Maisha wakati wote nimeitumwa na watu maombi.
Na uniombee sana. Uwe utajua uko na msalaba wako wa kubeba. Ciamani andũ arĩa mothe managũtũma ũkamaririkane rĩ, nĩ ũrimaririkanaga rĩ? Korwo nĩ Ngai ndangĩgwĩtĩkĩria. No thiĩ ũndirika.
Undirikane.
Mũndũ ararigwo aramwĩra ũguo na gwake. Nĩ ũrabatara kũririkanwo mũno coka mwĩra akũririkana. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikawakuta, nikaenda hapo wako, nikawahubiria sana. Hata sikuangalia saa. Nilikuwa najua nakuja revival, nikasimama pale, nikawahubiria na nikajua ya kwamba after kuhubiri hii kazi unafanyaga ya Mungu inakuwaga na baraka. Haleluya. Ah, uliza your neighbor umezoea kufanya kazi gani ya Jehova? Sikatai mashida ni mingi. Pesa una, mzee hayuko kazi, unataka Mungu afanye kitu, alafu akifanya kitu alafu. Mama, mimi nawaambiaga wa mama na hapa wa mama wengine wanielewagi na hapa hatushikanagi. Naambiaga wa mama jukumu yao kubwa ndani ya boma ni maombi. Mama anaposhindwa na maombi anaanza kuchukua kazi za mzee. Kuna kitu nasemaga hapa watu wanaona kama sijui venye naongea, ati sio vyema na sio Mungu mama kufanya kazi ya mawe kuchukua nani. Unajua akichukua, unajua mama ameumbwa kama kavaneti. Unaona tu tunatoka siku hizi. Kakipeleka korogesheni. Mtumia alikuwa betu. Mama kuna kazi hafai kufanya. Akianza kuzifanya anazeeka na miaka 36.
Mm.
Te mahiga mana iguru atware. Kai. Hoe mzee unajua aliachilia boma. Si ati yeye aliachilia, ni maombi alikosa ya kumsupport. Nauliza mama mwenzako hapo alienda maombi ya siku lini mwisho tatu. Muulize maombi ya siku kama tatu mfululizo alienda lini mwisho.
Ulienda lini mwisho tatu? Kai bwana. Mm?
Hata hao nilikuwa naongea nao wameniambia mchungaji, hata moja siwezagi. Nasikia kama nitakufa. Sikia kama nitakufa.
Ndio hizi zinanimaliza.
Nikamuuliza, unasema kama utakufa na mimi najua boma yako ilikufa kitambo. Muciĩ wake wakuire tene ona ate muoyo. Ndamwĩra wakuire tene.
Mm.
Amwambia ukienda maombi usikie njaa hiyo inasikiagwa, unasikia njaa kabisa kama unataka kukufa, ni wakati spirit yako inafanya kazi ya ajabu kwenye mashida yako ilitoka.
Mm.
Ni wakati magonjwa inashughuliki na umaskini.
Nashughulikia.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ah, tena mama, ambia mama mwenzako ataamuka kwa hii safari.
Utaamka kwa hii safari.
Ah, mzalimie mwambie ataamuka kwa hii safari. Haleluya.
Utaamka kwa hii safari.
Eni, kama ni Yesu alienda 40 days, unaenda ukari guthinya kana ithathatũ kana mũgwanja. Eh. Okorwo 40 no gĩkue ndũgĩthiĩ 21 nuthu. Eh. There is God in her. Maandiko inasema akaamua kushughulikia ile shida kukiwa mchana, na sisi tuko na Yesu ndani yetu.
Mchana.
Lazima tujue kushughulikia mashida. Wanjiru, lazima tujue kushughulikia mashida, kushughulikia mapepo, magonjwa na kushughulikia wale watu ambao hawajaokoka waweze kuokoka.
Mm.
Na ndio sasa tumefika hapo, tumefika. Hebu uliza your neighbor, umesimama na watu wangapi kwa ajili ya kuwahubiria? Ulienda kwa chama gani wakaconvince watu wakakosa moshene wakaanza kusikia neno? Ni kama Wanjiru tulienda naye kwa gari juzi. Kwa basi imejaa. Kaambia Wanjiru ahubiri. Gari imejaa hivi basi. Ndio Wanjiru kuna lera haya thutha akiiganĩra. Gatagatĩ wa Eric wao. Gĩcemania hĩndĩ ĩmwe mwinjilisti rĩ, no age bĩra ne ngari-inĩ. Mwinjilisti abatiĩ kwĩgũrũkia tu. Na akahũrĩrwo mbere rĩ. Bwana asifiwe. Ati usiku waja mtu asipoweza kufanya kazi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo wakati huu ni mchana, wakati uko na nguvu na uwezo, ndio wakati wa kufanyia Mungu kazi zaidi. Bwana asifiwe. Si tuliomba Mungu atupe uhuru kwa nchi yetu.
Amen.
Si tuliomba Mungu aonekane, atupe viongozi wazuri watasupport gospel.
Mm. Mm.
Already tumepewa. Haleluya.
Amen.
Sasa ni kuweka gia moja, mbili hadi sijui ya 10. Ndio Mungu aonekane. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Okay, muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Sasa watu wa Jehova, Yesu alienda akakuja ndani ya Roho akaingia ndani yetu, tuko na yeye.
Ndio tuwe nuru ya watu wengi. Leo ni lazima umulikie wengi na hapo kwenu.
Lazima umulikie wengi na hapo kwenu.
Lazima umulikie wengi. Lazima ukisikia mtu ako na shida unamtembelea, unaomba naye shida inaondoka. Lazima ukisikia mahali kuna mama hapati mtoto, unajua unatafuta mbinu ya kujua ni aje atapata mtoto. Maisha nayo inabadilika.
Amen.
Although kuna mama moja aliniulizaga, kuna mama moja niliombeaga apate mtoto. Alikuwa amekosa mtoto kabisa. Alipopata mtoto akaondoka kwa Mungu. Yeye alipopata nikamwombea akapata. Na alikuwa amekosa mtoto kabisa almost 12 years. Nikamwombea mtoto akapata. Akaondoka kwa Jehova. Akadhani tu atapata mwingine. Haiweze.
Kani.
Muujiza unadumishagwa na maombi. Mpaka wa leo ameenda kwa wachungaji wengi sana mpaka watu haja more than 60 now. More than na mpaka wa leo. Na angĩũka gũgwacokerere Ngai rĩ, ona ndangĩrina mweri atanjĩtie gũthũra matawi. Ndio kwĩ Ngai matu-inĩ. Hawezi maliza mwezi bila hiyo hiyo. Unajua mama, ukitaka kujua mambo yake imebadilika, kuna kusikia kama hataki kukula, kunywa, hata nyama ni maregaga. Kwanza ukiona mama amejiwekelea shuka hapa, hajazoea amejiwekelea shuka. Ameteremka na tena. Hata usingoje kuambiwa mambo mingi. Bwana asifiwe. Haleluya. Mimi ni nuru ya ulimwengu. Alipokwisha kusema na mama hapo usikilize. Katigwo guthiana kandaenania dada. Mutigwa kuigua mtirenda kuria.
Kenyeria.
Mambo kama hayo. Ndio ndehere riri. Haleluya. Muda nilipo ulimwenguni mimi ni nuru ya ulimwengu. Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini akafanya tope. Na ninakwambia kwa Mungu, sikiliza. Alitema mate chini mwanamume mzima, akafanya tope mtu mzima, akapaka ule mtu kipofu kwa macho yake. Haleluya. Inakwambia namna gani? Sikiliza, kazi ya Jehova inakuwa na practical. My friend, let me tell you, na hapa mnielewe, hata wenye natuma sai pastor na wenye ambao wataondoka wakielekea Mutomo na kwingine. Usije ukahubiri neno sana bila kufanya practical ya neno. Mungu wa hii kanisa ametuarau kufanya the practical. Sio tu kusema alifanya matope, akafanya matope, akapaka mtu kwa macho, akamtuma, akarudi akiona, alafu neno linafika hapo. Hapana. Ni lazima wenye wanahitaji kuona waone. Ni lazima neno lifanye kazi. Haleluya. Na hii neno nahubiri leo litakutendea tu hata leo.
Amen.
Ndio sio kile kana kiama, tamwe kana kiama.
Unainũka na kĩama.
Msalimie wewe, mwambie unaenda nyumbani na muujiza.
Unaenda nyumbani na muujiza.
Haleluya. Unaenda kana kiama. Wako ndurihite nyumba nirarika. Kama hujalipa nyumba inalipika.
Amen.
Kama una kiatu kipya kuja sasa utapata.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ĩni. Ni ndiratwĩka inyahete iratũ nĩkĩo njugaga ũgĩe tondũ mũndũ kĩrĩa nakĩo nĩkĩo arathaga kĩgĩo nĩ arĩa. Ĩĩ, okorwo wĩna nguo wĩra andũ, pokeeni nguo, they will receive. Bwana asifiwe.
Amen.
Akafanya tope kwa yale mate, akapaka kipofu tope za macho, akamwambia nenda kanawe katika birika ya Siloamu. Haleluya. Maana yake ni aliyetumwa. Sasa aliyetumwa ni kusema mtu wa Mungu ni lazima awe ready kutumika. Na Mungu anapomwambia jambo anasikia. Akiambiwa tenda hivi anatenda, akiambiwa elekea na huku anaelekea. Mtu wa Mungu anakuwa mtiifu, maisha inabadilika. Kama kuna kitu kinakoseaga Wakristiano ni kutii Jehova.
Jehova.
Kutii ndio kunaleta shida. Na ndio Yesu akasema, Mungu akasema mwenyewe, kutii ni kuzuri kuliko kutoa dhabihu.
Dhabihu.
Kwa hivyo lazima uwe mtiifu sana, uwe mtiifu na ushirika, uwe mtiifu na hivyo kama ikitangazwa, uwe mtiifu na ukitumwa kama venye nilituma hawa Meru, niliwatuma Embu. Ni hata wengine walikuwa wananiambia hawana fare, niliwaambia Embu lazima. Ni wewe amka mapema, anza safari. Nilikwambia kwa Mungu bora ujitokeze. Mama atugato guthi Ethiopia wacio wa twins. Urugo ndũrĩ na mbia cia gũthiĩ Ethiopia. Ũria Roho Mũtheru ruti nĩ ĩrĩkũ? Ũria ru. Na wone ũkwĩra nĩ this way. Ũkũtũre.
Na ruti bora ujitoke.
Jitokeze.
Unajua kuna watu tunaendaga tu hapa Kenya, hapa Kenya tuangalia hapa Kenya tu tunaenda tu Kenya, Kenya any part of Kenya. Kenya wajeri. Lakini mtu ako na sababu ya kusema sina fare. No kai magũrũ macio nĩ mathiaga Gĩthũrai matekũhaica ngari. Na magaco kuma haha nginya Githurai thabarĩ ũkũnjũrĩte maita merĩ nĩ nginya kũ? Kutoka Mwihoko Githurai mara mbili ukunjure. Ai, mimi niliendea simu yangu pale kunaitwa Garden City. Kuna wakati nilienda Garden City nikaona hata kama niko na pesa, let me move with my leg. From Garden City I came slowly, nikikula tumananasi kwa njia, nikatembea Wajiro, nikatembea niko hesabu, nikatembea tu. Kuna watu wengine waliniona kwa gari na wakashindwa kaijoro ya halili ati atiko hara. Ni tizi nafanya na inasaidia mpaka maisha yangu. Bwana asifiwe. I came up to Githurai, hapo ndio nikunya nikapanda gari nikaelekea ushirikani.
Amen.
Sema ile kuoma. Nakwambia mtu wa hii kanisa, ukisikia tunaenda Ethiopia, Cameroon, where, usikia huna fare, wewe bora utokelezee, anza mwendo. Ngai waku we ukanjira-inĩ. Ona no akuoe thĩinĩ wa roho akuoe na igũrũ agũtware Ethiopia. Andũ mone kamũndũ kagerete gũkũ. Hadi hivyo. Bwana asifiwe. Mali nasema ya kwamba ati hapo alipopakwa matope, saidi ya kupakwa matope watu wote wakiona matope. Nilikuambia kitu kingine hapa na ushike. Wajeri, Yesu alitengeneza matope na unajua ni mchanga, ni uchafu, akapaka ule mtu macho. Haleluya. Alafu ye mwenyewe akamwambia enda ukao. Ni sababu Yesu anajuaga tu mashida yote unaweza patana nayo duniani, matope yote unaweza pakwa na watu na neighbor na whoever, ni ya kwamba inabidi tu hivi yenye anasema unaenda unaoga, mambo inabadilika. Never stay with matope, there is always good in heaven.
Mm.
Ona andũ magĩgũcambia atĩ ndũteng'ere kwa Ngai.
Mm.
Hata watu wakuwekele mambo hujafanya, kimbia kwa Jehova. Baboi. Heni kanisa kama hii watu fulani waanza kukuchezea chega, wanataka uondoke kanisani, anza kurauka mapema saa nyingine.
Mm.
Kaa kiti mahali umezoea. Na wakati wa ushuhuda uitize microphone hata kama ni cha nguvu. Itiza microphone useme haleluya. Bwana asifiwe. Nataka niwaambie ni Mungu aliniita. Sasa hiyo hatujui nani unaambia, lakini kuna wenye unajibia. Ni Mungu aliniita. Ni ananileta kwa hii kanisa. Nimtumikie, nimfanyie kazi. I'm ready to do so the whole of my life. Na hamunitishi. Hamuniti? Unajua unaweza pokea karipoti kwa watu fulani wa kanisa yenu walienda nyumbani Sunday fulani ama wakati wa fellowship wakikuongea. Na hiyo ripoti inafikiwa na mmoja. Hai, mama fulani. Hey, ng'ania na ng'ania irari fulani na fulani jana. Hey, maraire na ciaku. Unaona ni marakomi kama walilala.
Makomire.
Nayo muulize, nayo ulikuwa wapi? Mlipigiwa simu, ulisikia? Ama ni Mungu alikunenea hiyo mambo? Haleluya. By the way, hata mchungaji ukisikia maneno yako ikakugwara ukafikishiwa, uko na ruhusa ya kuvuta mchungaji muulize mchungaji. Kai kurathia. Kwani mchungaji anakuwa mnyama?
Mm.
Mchungaji ni kondoo kama wale wengine. Mimi ni kondoo, chenye niko na mafuta ya kuongoza kondoo zingine. Mimi ni kondoo kikubwa ndani ya Mungu, lakini bado mimi ni kondoo. Yendi, hii kanisa wa Stella kuna mambo unaweza sikia ati nimeongea, ingine ni kuwekelewa nikute ofisi mchaka kali gani. Katinya gacai gũkũ mani. Tia kũragagwo nĩ ngoma raithi. Ũkora ũngĩacekea. Leo ni mekũnjũraga. Mahali hiyo maneno ilifika niliona wataniu.
Utaniua.
Ngora gũkũ tũnyue gacai na ũnjĩre mũhunjia ndeto arĩtie ĩ. Ndĩrenda gũkĩmenya ndeto icio haha ikinyĩte hau atĩa. Niĩ no ngũkwĩra ma. Ongorwo nĩ njarĩ, mimi kitu nimenena.
Nijarĩtie.
Ah, siwezi kuambia sijanena.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sema unajua washirika nao wanadhani mafuta tu. Mafuta sio ati ni kitu ambao unafaa kupotelea, sijui iliongea ikute. Hapa kwa ofisi ama pale made. Mmoja ndoka. Yaani unajua kuna mshirika mmoja aliondoka church tukiwa na huku juu. Mimi nikaamua kumwendea na kujua shida ni nini. Tukiwa tu kwa nyumba nikaona kuingia tu amebadilisha sura. Sijui nini. Kufika kuongea ni kwa nini hakuji church. Nilipomchibia chipa, nilipomchipa chipa, akaniambia shida ni wewe mchunga. Thina muhunjia niwe. Ngĩmũrika nikahunja ng'ondu. Niĩ. Unajua mchungaji, nataka usikilize. Hata mimi nakuaga na mafuta. Kausikilize. Kuna mashirika wako waliniletea mambo, waliniletea story, wameniletea maripoti ambao mambo umeongea. Mambo magani? Unajua mahubiri ulihubiri siku fulani, kuna mahubiri ulihubiri ilikuwa ya nguvu sana watu wakidhani, lakini hiyo mahubiri yote niliambiwa ni mimi nilikuwa nakata. Hata kuna watu saa hii nikiongea hivyo mtu anaweza kuto akuwa na roho mbaya, unasikia akisema ndani yake na nikoronga niye gũkũigue gĩkĩ na nĩ gĩake, wewe ndũngĩteithĩka. Haleluya, neighbor, wewe saidika. Haleluya. Na hey, afadhali fulani angekuwa huko. Hiyo ilikuwa yake kabisa. Hii venye mchungaji kwa ameiframe ilikuwa ya huyo. Akisijui watu watasaidikia wapi. Wewe ndio utagiteithika. Wewe ni wewe saidika. Mwenye hayuko hapa leo achana na wewe. Wewe ndiye Mungu alileta. Haleluya. Bwana asifiwe. Tena ni lazima utii Jehova. Na uambie neighbor usiogope.